So guys, mambo vipi? Mko poa? Hapo uko poa ambao unaendelea kuitazama na kuifuatilia Biomedia kwa karibu kabisa. Nikwambie tu kwamba Official Rose D niko vyema kabisa bila tatizo la aina yoyote na tayari niko tayari kukuhabarisha. Leo ninakuhabarisha story ambayo Willy Paul bwana yeye amekataa kupigana na kibenteni wa mwanadada Zari, amtaka Diamond wapande ulingoni wa Kenya. Wasanii wa Bongo wamewafanya nini jamani? Bana mtazamaji wa Biomedia, kama kwanza hujaanza kutufuatilia kwa kusubscribe, karibu sana, uko sehemu sahihi ambako utahabarika na habari mbalimbali. Hii ni katika hali ya kuvutia katika ulimwengu wa burudani Afrika ya Mashariki. Msanii maarufu kutoka Kenya Willy Paul yeye amezua gumzo baada ya kukataa kupigana na Shakib Chami, mume wa mwanadada Zari Hassan, unaweza kumuita Zari the Boss Lady, huku akisema wazi kuwa hana nia kiukweli ya kumuumiza Shakib, bali angependa kupambana na Diamond Platnumz kutoka Kenya, kutoka Tanzania kwenye ulingo wa Celebrate Boxing. Na ameweza kuzungumza Willy Paul kupitia kipindi cha Three Trust No Lie podcast, na Willy Paul alieleza kwa wazi kabisa kuwa mimi ni shabiki mkubwa wa Shakib Cham na mheshimu sana, siwezi kupigana naye, sitaki kumuudhi Zari, alizungumza Willy Paul, na nukuu yake tukiweza kunukuu kabisa ili uweze kupata kufahamu kile ambacho alizungumza. Na kauli hiyo sasa ambayo amezungumza Willy Paul imekuja mara tu baada ya Shakib Cham ambaye hivi karibuni utakumbuka alishindwa mapambano dhidi ya Rickman na kuwatumia mialiko wasanii kadhaa wa Kenya akiwemo Willy Paul, lakini pia akiwemo Khaligraph, akiwemo Jones kuweza kuingia naye kwenye pambano la ngumi maarufu kama Celebrating Boxing mara tu baada ya kupigwa kichapo na Rickman. Lakini pia Willy Paul bana alikataa kabisa, tena akiwa na msimamo mkali kwamba akiongeza kuwa kiukweli kama ni kupigana anataka kupambana na Diamond Platnumz, sio Shakibu. Huyo ni mtu wa familia na siwezi kumuonea. Taarifa hizi zimeenea kiukweli kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya, Uganda mpaka Tanzania, na huku mashabiki wakijadili sasa iwapo pambano la ngumi kati ya Willy Paul na Diamond Platnumz linaweza kuwa tukio la kihistoria kwenye tasnia ya burudani Afrika Mashariki. And of course right now Diamond Platnumz hajajitokeza hadharani wala kutoa kauli rasmi kuhusu kauli ya Willy Paul ambaye amemtaka kupambana naye katika ulingo wa ngumi mara tu baada ya kupata mwaliko wa Shakibu. Lakini akasema kiukweli Shakibu ni familia, sitaki kumuuzi mwanadada Zari, naheshimiana nao, ni familia yangu, so mimi namtaka Diamond Platnumz. Sasa kwa sasa mashabiki wanasubiri kuona iwapo Diamond Platnumz atakubali changamoto hiyo au kama yote haya ni kelele tu za kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii ili waendelee kuzungumziwa. Sisi kama Biomedia tunaendelea kufuatilia na tutakuletea kila kipya kuhusu mzozo huu unaochacha pole pole kati ya mastaa hawa wawili maarufu kutoka Afrika ya Mashariki. So mambo yako hivyo, mtazamaji wa Biomedia. Willy Paul yeye anamtaka Diamond Platnumz wazichape. Unafikiri atakapojitokeza hadharani Diamond Platnumz katika hili anaweza kujibu nini haswa wewe unavyoona mtazamaji? Andika maoni yako, tutaangazia next video kwa uzuri kabisa. Hii ni Biomedia and I hope umeweza kuenjoy. Endelea kusubscribe, kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali kupitia pia mzozo huu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul ambao unaendelea kushika kasi. Tunataraji kuona bwana mkubwa atajitokeza hadharani na kuzungumza nini, si ndio? Endelea kusalia nasi, endelea kushare, kucomment, kulike, itapendeza zaidi.